Mpaka sasa mradi wetu uko kwenye awamu ya pili ambayo uko kwenye asilimia 43, na ni lengo letu kwamba ifikapo mwezi Novemba kukabidhiwa mradi huo ambao wenye mita 450. Kwa kweli kwa kukamilika kwa mradi huo tutaweza kuhudumia tani milioni 3. Kwa sasa hivi bandari yetu ina uwezo wa kuhudumia tani 750,000. Mpaka utakapokamilika, ina maana utaweza kwenda mara nne ya hivi sasa ambapo tunaweza kuhudumia na kufika tani milioni 3.
Tuna matumaini makubwa sana kwamba mradi huu utakapokamilika utasaidia kupunguza idadi ya mizigo ambayo kupunguza mizigo inayohudumiwa upande wa Dar es Salaam, hasa kwa wakazi wa kanda hii ya kaskazini ambao kwa sasa wanalazimika kwenda, mizigo yao ni lazima ipitie Dar es Salaam, lakini kwa sasa tutakuwa na umbali mfupi, wakihitaji wanaweza wakaagiza mizigo moja kwa moja kupitia bandari ya Tanga na wakaipata kwa muda mfupi zaidi kuliko ambavyo wanapata sasa. Lakini pia tunaamini kwamba kuna waagizaji wengine wa mizigo ambao wanatumia bandari ya Mombasa. Tunaamini kwamba sasa mradi huu ukikamilika watarudi sasa kutumia bandari yetu ya Tanga ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikihudumia kiwango kidogo sana cha mizigo. Kilishuka mpaka tani 300,000, kikapanda taratibu na sasa hivi wako katika kiwango cha tani 700,000.
Na ninaona kuna improvement kubwa sana in terms of vifaa vya kufanyia kazi, lakini hata yadi yenyewe. Muda ule ilikuwa draft maximum ilikuwa mita 3.5 mpaka 4 hapa. Kwa hiyo meli nyingi zilikuwa zinafanyia kazi kule nje, tunaita outer anchorage, na kweli ilikuwa ni kasheshe kubwa kuweza kufika kule wakati ule tunataka kubodi meli. Kwa hiyo mimi nikupongezeni, lakini zaidi serikali yetu kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanya, na ninaamini itavutia meli nyingi kubwa mpaka zinazotimia draft 11 meters kama alivyokuwa akituelezea meneja wa bandari. Niwapongeze TPA, niipongeze nchi yetu kwa uwekezaji mkubwa uliofanya.
Tulichokiona Tanga naweza kusema ni game changer, kwamba kuna uwekezaji ambao serikali imefanya. Sasa naona Tanga inakwenda kuwa suluhisho hasa kwa mizigo ya Tanga ambayo imekuwa ikipitia Mombasa. Tutapata meli ambazo zitafika hapa, kwa hiyo revenue zetu zitakwenda juu. Lakini kikubwa ambacho nimekiona hapa ni matayarisho ambayo yamefanywa kwa ajili ya containers, ro-ro vessels na mambo mengine. Wenzangu wamesema mambo mengi, lakini cha msingi.